Esanga tona emani amunjale beni.
Maji inaitwa mali na unachoka.
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Na kusalimu uwe mtazamaji wa TV yako online The JoFa Media katika kando zote za dunia, popote pale ambako unaendelea kufuatilia TV yako hii ambayo inakupatia matukio yaliyojiri pote duniani na katika kona mbalimbali za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kila kuchao. Na kukaribisha basi kuweza kuambatana nasi ili uweze kupokea taarifa yetu ya habari tuliyokuandalia siku ya leo. Taarifa ambayo itaanzia huko Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini ambako mji huo umekumbwa na utata Jumatano hii ya tariki 30 Agosti mwaka 2023. Hivyo ni baada ya kusikika kwa risasi nyingi, hali ambayo imepelekea watu 7 kuuliwa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya na huenda kupelekea hesabu ya vifo kuongezeka. Hayo yametokea pale ambapo kundi moja la kikanisa linalojichapisha jina la wazalendo wasiokuwa wazalendo halali kuandamana ili kuomba jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa mashariki mwa nchi ya jamhuri hii. Kwa maandamano hayo, mwandishi habari wa VOA tena ITV Austere Malivika aliweza kuzuiliwa masaa machache kwenye uongozi wa jeshi la taifa na kuachiliwa baadaye. Molelwa Musekedide ni mwanaripota wetu wa eneo hilo, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwa kweli mji wa Goma ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini umeshinda kutwa mzima kuanza alfajiri ya saa 11 kosa robo, wakati kundi la watu ambao wengi wao ni vijana wanaojiita kuwa wazehebu la Wazalendo, huku jeshi likiwaita majambazi, lilipoandamana kupinga uwepo wa tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO kwa ufupi. Sababu kubwa ya kuandamana kwao, wametaka kuwaona MONUSCO iondoke ili nchi ya Kongo iwe huru, wakihisi kuwa kuendelea kubaki na tume hilo nchini ni kama vile kubaki chini ya utawala au ukoloni. Hao waliongeza kusema lazima vikosi vyote vya kanda pamoja na wazungu kwa ujumla, nchi za Ulaya na wengine waondoke kutoka bara la Afrika ili Afrika ijitoe kwenye ukoloni. Polisi na askari wengi mkiwemo wale wa ulinzi wa rais walisambazwa wengi hapa na pale kuzuia maandamano hayo yasiweze kufanyika. Risasi za aina yake ziliweza kupigwa, wasiwasi mkubwa ukatanda. Watu 7 wakaripotiwa kuuawa, polisi mmoja wa taifa kujeruhiwa vikali nusu kufa, pamoja na askari jeshi wa FARDC na wakaweza kujeruhiwa. Upande wa waandamanaji wanaoitwa na jeshi kuwa majambazi, 6 kati yao waliuawa. Kuna wale waliojeruhiwa na kupelekwa hospitalini maeneo ya Ndosho kwa ajili ya matibabu, na 158 wakashikwa na kuzuiliwa hadi sasa. Wakaaji wengi hawakutoka manyumbani au kwenye viwanja vya nyumba zao kuhofia maisha yao. Ni vema tukumbushe hapa kuwa kwenye maandamano hayo alishikwa pia mwenzetu mwandishi wa habari wa Sauti ya Amerika VOA, pia ITV, aliyezuiliwa na askari wa ulinzi wa rais kwa zaidi ya saa moja kabla ya kuachwa kwake Bwana Austere Malivika. Kwa mujibu wa kitangazo kilichotolewa na Kanali Guillaume Ndjike aliye msemaji wa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, Luteni Jenerali Ndima Kongba Costa, huyu amesema waliosababisha vurugu hizo ni kundi moja la majambazi wenye silaha wanaojikoroga kwa kutumia dawa za kulevya na vile vile kutumwa na watu wakijifanya kuwa wazalendo wa dhehebu moja ya kishirikina la bwana anayeitwa Bisimwa Ephraim, na ndiyo walioyumbisha usalama wa wakaaji wa Goma Jumatano hii ya tarehe Agosti 30.
Nous avons un agresseur qui menace la sécurité de la République et ces gens sont en train de jouer les jeux de l'ennemi. Ils sont manipulés, drogués. On les achète avec les billets de banque pour semer l'insécurité. Mais au moins les forces de défense et de sécurité ont opéré d'une manière très professionnelle et jusqu'à sur les instructions bien évidemment du
Jeshi limesema limedhibiti hali ya usalama licha ya risasi zilizosikika karibia nusu siku kutokana na mzaa uliofanywa na majambazi hao wanaoonekana kutumwa na adui M23 na washirika wao RDF ambalo ni jeshi la Rwanda. Kutokana na hali ya Jumatano hii, barabara za Goma zilikauka watu, hata kanisa la wazalendo wenyewe likachomwa moto, moto uliogusa hata vile vile nyumba za majirani. Kama ilivyodokezwa kwenye kitangazo cha jeshi mjini Goma. Ikumbushwe hapa kuwa Bwana Bisimwa Efrem anayejiita kuwa nabii, akiwa yeye ndiye mmiliki wa dhehebu hilo, ametajwa kuwa si mara ya kwanza kuhusika na vitendo kama hivyo, inapofahamika bayana kwamba kitendo kama hicho kiliweza kutokea tena ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, na huko wafuasi wake wengi tena wakauawa, hali inayompelekea gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini kutahadharisha mtu yeyote atakayejaribu mchezo huo tena atapata chante makuni. Mimi ni Msekedide, The JoFa Media.
Na sasa tujielekeze huko katika tarafa la Fizi kwa kukamilisha habari zetu hizi, ambako tuwajuze kuwa wakati ambapo barabara ya mashamba toka Sebele hadi Makama ikifunguliwa kupitia mradi PICAGL, bwana shamba wa tarafa la Fizi Monda Batuka Sukulu Dalton amewataka watu kuwekeza katika mlimo katika vijiji hivyo ambavyo vimebaki nyuma kwa sababu za ubovu wa barabara na vilalo kwa kurahisisha soko ya mazao ya mashamba. Inspekta anasema haikuwa kazi rahisi kufanyikisha mradi huu ambao ulikuwa na ndoto, sasa imekuwa ukweli kwa raia wa vijiji vya Bongela, Nemba, Misha, Mitoni Mbili, Makama na kwingineko ambako shamba kubwa zinalimwa, mazao ya mashamba haionekani katika miji, huku shida kubwa ikiwa kilalo cha mto Nemba ambacho kimekatika yapata muda mrefu. Inspekta Dalton amepongeza serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Rais Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo pamoja na wafadhili waliorahisisha mradi PICAGL kufanyika na kufikia hatua hiyo. Inspekta Dalton ameongeza kuwa mradi PICAGL uliumudu katika vitengo tofauti: ujenzi wa mabarabara za mashamba, ufugaji wa ng'ombe na samaki, kilimo cha mpunga, ulimaji wa miogo ili kuongeza miti aina ya narokas na vinginevyo. Inspekta wa kilimo tarafani Fizi, Engineer Monda Batu Kasukulu Dalton, hapa anazungumza na The JoFa Media.
Oui, je m'appelle ingénieur Mundabatu Kasukulu Dalton. Je suis l'inspecteur de l'agriculture ici dans le territoire de Fizi. À présent, je suis sur le pont PICAGL, construit sur la rivière Nemba. Vraiment, pour moi, j'ai une immense joie de remercier d'abord le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, qui a placé confiance à nous en tant que dirigeant du secteur de l'agriculture et dans le territoire de Fizi, et qui a compris notre plaidoyer à travers le projet PICAGL pour qu'on puisse construire le pont Nemba. Voilà, aujourd'hui, Nemba vient d'être désenclavé. Et pour nous, en tant que service de l'agriculture, c'est une joie parce que nous venons de récupérer ou de sauver des milliers ou de désenclaver des milliers d'hectares agricoles qui seront bientôt mis en valeur par la communauté afin de booster la production dans le souci d'améliorer la situation de la sécurité alimentaire dans le territoire de Fizi, mais également lutter contre la pauvreté. Parce que vous savez, à partir de l'agriculture, nous gagnons à manger, nous gagnons de l'argent, l'agriculture crée de l'emploi. Et donc, c'est une grande contribution avec la présence de ces ponts ici que vous voyez, parce que déjà, désormais, dès que vous voyez les motos, les véhicules, De toutes les catégories passent. Même les tracteurs bientôt vont passer parce que d'ici là, les gens vont commencer à ouvrir les nouveaux champs pendant cette période que nous disons la saison culturelle à 2023 vers 2024. Donc pour nous, nous disons aussi merci à la coordination du PICAGL Sud Kivu, qui a compris avec son partenaire INOPS qu'il faut faire quand même, il faut répondre aux besoins de la communauté en construisant une infrastructure pareille, durable et qui fait la fierté pas seulement de la coordination du PICAGL ou du projet, mais également notre fierté, nous qui avons fait le plaidoyer à la hiérarchie. Et aujourd'hui, nous pouvons dire de n'importe quoi et devant la communauté, la communauté va vraiment nous comprendre. Voilà, merci. Le dernier message est que nous invitons maintenant les différents partenaires qui nous suivent de venir maintenant sauver ou assister, accompagner la population de ces coins, parce que il y a encore d'autres besoins à part l'agriculture, il y a d'autres besoins tels que l'éducation, la santé, la protection de l'environnement, la sécurité et tout est quanti. Voilà, donc c'est le moment. Ils sont les bienvenus, vraiment, ils sont les bienvenus. Là, c'est désenclavé et c'est pour nous le moment de faire les applaudissements. Merci et que Dieu soit loué. Merci beaucoup.
Naam, ni kwa habari hiyo kutoka huko Fizi, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji na mtazamaji wa The JoFa Media, ndipo tumekamilisha habari zetu hizi za leo, na kualika usikose kusubscribe channel ya kwetu hii, uweze kucomment pamoja na kushare na wengine ili waweze kupokea matukio yanayojiri kupitia TV yako online The JoFa Media kila kuchao. Mimi ni Gilbert Wasoki Lubenda, kwa niaba ya timu nzima na uongozi wa The Jofa tusema asante na kwa baadaye.